Unajua kila unachokifanya mtandaoni kinaishi. Unajua? Mitandao sio kama akili ya binadamu kwamba inaweza ikasahau. Unaona unapoposti leo upo na mwanamke huyu, kesho upo na mwanamke yule, kesho upo na mwanamke yule, kesho kutwa na mwanamke yule. Watu wana note zile. Zile zipo kichwani kwa watu na mtandaoni zinabaki zile kumbukumbu. Na wewe utafutie mademu. Hamna. Ina maana Meta amekuwekea ile mitandao, ile sehemu ya biashara, ile fursa. Lakini wenzangu asilimia nyingi sana wao wamegeuza ile sehemu ya kupatia wanawake. Afu hiyo pia ni kitu kibaya, kwa sababu mi naweza nikamwambia kitu kimoja kwamba unajua kila unachokifanya mtandaoni kinaishi. Unajua? Mitandao sio kama akili ya binadamu kwamba inaweza ikasahau. Unaona unapoposti leo upo na mwanamke huyu, kesho upo na mwanamke yule, kesho upo na mwanamke yule, kesho kutwa na mwanamke yule. Watu wana note zile. Zile zipo kichwani kwa watu na mtandaoni zinabaki zile kumbukumbu. Sijui unanielewa. Maana yangu ni nini? Unajiharibia status. Yaani wewe vile mademu tu wanavyokuwa wanajirekodi labda nipo na Kid Boy sijui nini. Unaona hisi vile unapata zako ustar, bro, hamna ustar wa hivyo. Haupo, ni kujiharibia tu status yako na kujitengenezea CV mbaya kwa watu. Watu wakikuona na kuchukulia tofauti na vile ambavyo inatakiwa. Unajua inabidi watu wakupe heshima. Bro, mimi nimeanza kutumia TikTok. Sijawahi kumuona mtu kama Best King ana mademu sijui nani labda kawaposti wote. Sijawahi, si ndivyo? Zaidi naona anamposti tu mwanamke wake ambaye yupo naye, si ndivyo? Haba nikija nikimwangalia mtu kama Kawina na kutajia watu ambao wameanza kutumia TikTok hata kuna watoto bado. Ukiangalia Kawina unaona kabisa hajawahi kufanya kitu kama hiki, si ndio? Nikirudi kwa Kiredio, yani hao ni watu wakubwa ambao ile mitandao ni ya kwao, ni wakubwa. Ukirudi kwa Kiredio hajawahi kufanya vitu kama hivyo, si ndio? Kwa nini? Ina maana wale tayari walishajitambua kwamba hii ni sehemu ya nini? Ya kazi. Meta hawezi kuletea mitandao kama sehemu ya kutafutia wanawake. Ni vile tu akili za vijana ni finyu na uvivu wa mafikirio. Na ndio maana mimi naweza nikasema mzee, nikiamuaga kushuti hakuna. Huwezi kumweka TikTok, hakuna TikTok ambaye nikimuonesha clip zangu mimi anaweza akatoboa mzee. Kuanzia quality na kila kitu hakuna. Kwa nini? Mimi pale nimegeuza sehemu ya kazi, sio sehemu ya kutafutia mahusiano. Si ndio?
Kwa hiyo it means kwamba hakuna ukweli kuhusiana na TikTokers kuweka mahusiano mbele kuliko kazi kwenye platform zao.
Upo ukweli, si unajionyesha kwenye mitandao. Kwa nini mimi niwatetee watu sasa? Kwa nini wafichie siri? Yaani kuna vitu vya kuwafichia watu siri. Kuna watu wanajiharibia mzee. Wewe unahisi unapata brand, kumbe unaua brand. Kuna watu wao washatengeneza TikTok zao kwa ajili ya kutafutia wanawake mzee wangu. Yaani yeye katengeneza hii TikTok yangu mimi kupatia mademu tu. Atafuti kazi, afanye nini yeye wanawake tu.
Okay, nataka uzungumze na vijana ambao wanakutazama, wanakuangalia wewe kama kioo, wanajifunza vitu kutokea kwako, wanatamani kutumia mitandao ya kijamii especially TikTok ili iweze kuingizia pesa na kuweza kupata umaarufu. Ni nini wafanye kabla ya kuingia TikTok ili waweze kuwa mainfluencer wakubwa kama wewe?
Kitu cha kwanza kabla ya kutumia mtandao wote ule, sio TikTok tu. Jua nini unataka kwenye huo mtandao. Jua kwamba vitu ambavyo utaenda kuvifanya pale vitaishi miaka mingi. Yaani natamani watu knowledge yao ikue hapo. Kwamba kitu utakachokifanya pale kitaishi mzee hata miaka 100 mzee. Hakiharibiki kile. Kwa hiyo jua kwanza lengo, alafu anza kudo it, kufanya hicho kitu unachotaka kufanya. Na hakikisha kitu ambacho unataka kukifanya kisije kikakuharibia status. Isije kikakutengenezea kwamba watu wakakuona wewe ni malaya. Sijui unanielewa. Oa, neno malaya ni fupi sana lakini kwa watu
Wakacategorize kwenye magroups ambayo sio mazuri.
yani usijue, umeona nazungumzia neno malaya ni dogo sana. Lakini mzee kwa watu wenye akili zao wakishasikia tu watu wanakuzungumzia, bwana fulani ni malaya. Kuna sehemu utaenda kutafuta hata issue ya kazi utakosa, kwa sababu huku maprofile yako ya mtandaoni yanaonyesha wewe ni mtu wa hovyo sana. Sijui unanielewa, ni mtu wa wanawake sana, si ndio? Tayari unajishusha vile. Hakuna umaarufu mzee kwa wanawake.
Okay, kwa upande wako Kid, ni washikaji gani ambao si rahisi kukukuta nao au ni sehemu zipi ambazo si rahisi kukukuta wewe umeswitch?
Kwanza mimi huwezi kunikuta kwenye makundi makundi. Huwezi. Ngumu sana kunikuta kwenye makundi makundi. Nikisema makundi makundi namaanisha hivi, sio kwamba najitenga sana na wanangu. Mimi ni mtu ambaye na upendo sana na wanangu, hata kama wao wakiwa wanaangalia interview watakuwa wanajua kwamba mimi mtu fulani ambaye nimenyooka, unajua zile.
Yo, upo wapi hivi hivi na hivi, kuongea nao tu wanangu hivi, kukutana nao kupiga story sana, lakini mimi sio mtu wa makundi.
Sehemu zipi ambazo Kid Bwai tuwezi kukukuta kabisa, yani umeswitch?
Yaani sehemu ambazo mwezi kunikuta. Unaweza kunikuta kila sehemu, lakini hiyo sehemu unaonikuta namna wewe kuniingia itakuwa ngumu. Kwa sababu utakavyonikuta eseni hapa mtaani kwangu na utakavyonikuta sehemu nyingine na kuwa mtu mwingine tofauti. Hata hapa mtaani kwangu si umenikuta hivi. Lakini pia kuna watu hata kunisogelea tu hivi kuongea wanashindwa kwa sababu gani? Mimi sitaki yani unisogelee afu tukaanza kutengeneza urafiki ambao utaniletea matatizo. Mimi huwa nachagua sana marafiki. Nipo hivyo, nachagua sana rafiki. Mimi mtu ambaye nachagua sana rafiki, narudia kauli ili watu wanielewe, sio kuona nakubagua. Mimi nachagua, nikikuweka karibu hivi, nikiona tu wewe status yako inaharibika mzee wangu, mimi nakuescape ili nisiharibu status yangu. Nalinda sana heshima yangu kwa sababu mimi na mama, na baba, na wadogo zangu huko nyuma, na watu kibao, unajua. Kutumia tu mtandao kujishosho tu vile, tayari kwenye familia na kuwekea mazingira fulani kwamba huyu atapotea huyu. Kwa hiyo ili usiwaoneshe hivyo, jikategorize mwenyewe. Unajua hata wazazi wanatuambia inabidi ujilinde mwenyewe, si ndio? Jilinde, yani mzazi hawezi kuwa anakuchunga kila sehemu, jilinde. Kwa hiyo maana ya kujilinda tulikuwa tunafundishwa kwenye familia, ndio misingi ambayo mimi naiishi leo kwamba blaza unaweza ukanikuta mimi club lakini nikawa tofauti na wenzangu. Sio, unanielewa?
Kwa nini?
Mimi ni mtu ambaye siendi club kutafuta wanawake. Moja. Mbili, ni mtu ambaye siendi endi ovyo kwenye show au club kwa ajili tu niende unione kwamba Kid Bwai. Hamna. Oh, mimi naweza ukaniambia tu sasa hivi twende Velvet, nikaingia ndani nikaangalia shati, suruali, sendo, twende. Kwa nini? Watu huwa wanaonaga labda Kid mshamba, si unajua? Kid hivi na hivi. Oh, mimi sio mshamba, mimi naweza nikamjanja kuliko wewe ambaye unaenda kununua nguo 300,000 400,000. Wewe unatafuta show off, unataka kuwaaminisha watu kwamba jamani mimi ni TikToker na mimi ni Mnyamwezi sharobalo, alafu mimi napenda mademo, si unajua? Mimi nikiingia pale, tofauti ya heshima mbili ambazo nitapewa mimi na utapewa wewe. Mimi nikiingia tu nikionekana the way nilivyo naonekana huyu mtu mzima. Si unanielewa? Nishawachunguza, kuna baadhi ya watu wanawachunguzaga kina Medilonto. Si unanielewa? Kuna yule Kidmaster. Yaani kuna baadhi ya mablaza wanawachunguza na waona. Unaweza ukamuita sehemu, anavyokuja hivi unamuona kabisa huyu mtu mzima ujue. Ana mambo mengi, sio mama cheni, sio ana.
Mambo mengi.
Ana, yani mtu yupo casual tu, unajua. Kaenda kwenye interview na t-shirt lake moja, ukimuuliza bei gani anakuambia bwana ile imenunua 20,000, ana mambo mengi. Si unajua?
Okay, Kid Bwai, nataka utupigie kapela ngoma ambazo ushazifanya. Yes, kutukumbusha kidogo ili watazamaji wa Alfa TV wajue kama kweli niko na Kid Bwai.
Yeah, wanataka nyimbo ambayo nishatoa au?
Ya nyuma ushatoa kidogo akapela.
Hapa ngoja nichape hapa. Kuna moja anakuambia mwili wake kaufanya ramani, kila mtu yeye anamuandika, ajali yarotoka nani anamchapisha, ni ya kuniaibisha na kunidhalilisha, kasha una movie haitosha, nani tumia picha kwangu saripagawa na kari, kwake maisha mazuri, we pesa na gari, sina kitu maisha yangu tuitikeri, akaona zesheni kaona bora twende mbali.
Basi inatosha.
Sikiliza.
Okay, cha mwisho cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Alfa TV na ambao wanakufuatilia kupitia digital platform zako.
Yeah. Mimi mashabiki wanaendelea kunifuatilia. Kwanza wategemee kitu kizuri kwa sababu mimi mwandishi mzuri. Sijisifira, mimi mwandishi mzuri. Na kwa muda huu nimetulia kwanza, nimeacha kufanya mapepe, yani nimetuliza kwa sababu nimekutana na watu ambao wananishauri kwamba wewe unaimba, unaandika mwenyewe, acha mapepe, mziki unataka strategy ambazo zimenyooka ili uweze kufanikiwa. Huwezi tu kuamka eti kwa sababu ni msanii ukaingia booth ukarekodi, si ndio? Ukaanza kutoa tu nyimbo kwa sababu eti nina account kubwa nitapata support. Kitu cha kwanza siamini support kwa watu wangu wa karibu. Sijui unanielewa? Watu wanakuwa masnitch mzee, wanabadilika muda wote. Kwa hiyo inabidi nijipange ili nikianza najua mimi nimeanzia hapa sasa. Nguvu yangu inabidi ni support hapa tu niondoke.
Okay, tutegemee chochote kwa huu mwaka kabla hujapinduka kutokea kwako?
Kabla mwaka hujapinduka jamani, tutegemee majambo yani. Yaani tegemee.
Surprise.
Pengine naweza nikawa na collaboration kubwa sana. Yaani nawaambia serious na collaboration nyingi.
Serious.
Yaani mimi ndo msanii ambaye nikitoka
Okay, angalia kamera sasa. Angalia kamera afu tuambie, eh?
watu wawe makini tu, mablaza kama walikuwa wanafanya singeli kwa makuzi wawe serious. Kuna kitu kitawakuta afu watu waamini. Sio kwamba nawasema, hamna. Kama wataendelea kuimba mistari yao ya kurudia ile ile waendelee. Mimi sidhani kama na mtu namsema, ila tunawakumbusha kwamba mziki ambao wao wanaofanya kupatia mademu Sisi tutakuja kuufanya utupatie pesa na maisha mazuri.
Thank you so much for your time.
Inatosha mzee.